Wa kuboresha zao la viazi imeingiza nchini aina 14 ya mbegu bora za viazi ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo na kuboresha ustawi wa maisha ya wakulima wa viazi. Akizungumza katika uzinduzi wa mradi huo mjini Morogoro, afisa mtendaji mkuu wa programu ya kuendeleza kilimo ukanda wa kusini mwa Tanzania SAGCOT, Godfrey Kirenga, amesema mbegu hizo zimesambazwa kwa wakulima katika maeneo yanayozalisha zao hilo kwa wingi. Naye mshauri wa kilimo wa Kenya na Tanzania kutoka ubalozi wa Uholanzi Bert Riken amesema Tanzania ina nafasi kubwa ya kuongeza uzalishaji wa viazi kwa vile ina ardhi yenye rutuba na hali nzuri ya hewa.
Sasa hapa leo tumekutana kwa ajili ya kujadiliana hilo, lakini kule field tayari kuna kazi zinafanyika. Kuna kutoka kwenye zile aina nne za viazi sasa hivi juhudi ziko kuwa na angalau tupate kama aina 9 za viazi ambazo zimeandikishwa hapa ziweze kutolewa kama mbegu bora, wanaita certified seeds. Na kuna makampuni yasiyopungua matatu kutoka Uholanzi ambayo yameonyesha nia ya kuja kuwekeza katika eneo hilo la mbegu ama moja kwa moja kwa kushirikiana na makampuni ya mbegu yaliyoko hapa nchini. Sasa hili linatuongezea uwezekano wa wakulima kupata mbegu ambayo ina tija na ipatikane kwa uhakika zaidi, lakini vile vile sokoni kwa walaji ipatikane viazi ambavyo vinatakiwa.
Mwisho ni mkutano.